Kwa majina naitwa Aristide Kanje, ni mkuu wa Chuo cha Usafiri wa Anga Tanzania CATC. Chuo hiki kilianzishwa mwaka 1985 kwa serikali na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiko chini ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA, ndio inayokiendesha chini ya Wizara ya Uchukuzi. Chuo hiki kilianzishwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba kinazalisha wataalamu kwenye sekta ya usafiri wa anga, hususan walioko makazini na wale wapya wanaoingia makazini. Kwa lengo mahususi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na wataalamu wenye weledi ili kuhakikisha kwamba sekta ya usafiri wa anga inaendelea kuwa salama kwa Tanzania. Chuo hiki mafunzo kinayotoa ni mafunzo ya uongozaji ndege, watoa habari za anga ambao wanaita Aeronautical Information Officers. Kinatoa mafunzo kwa mafundi wa mitambo ya kuongozea ndege, Communication Navigation Surveillance. Natoa mafunzo kwa wataalamu wa usalama kwenye viwanja vya ndege. Unavyoona tunaposafiri kwenye viwanja nakopita, unakuta kuna wale wanaotukagua wanakagua mizigo yetu ili kuhakikisha kwamba tunakuwa salama. Lakini tunatoa mafunzo vile vile kwa watu wanaofanya shughuli mbalimbali kwenye viwanja vya ndege, the Airport Operation Officers. Kuna kozi za kiusalama, Safety Management System, kuna kozi za urushaji wa ndege zisizokuwa na rubani tunaita ndege nyuki na nyinginezo nyingi tunazozitoa. Kwa ujumla wake tunatoa kozi takribani 89 kwa sasa. Chuo cha CATC naweza kusema ni chuo cha kimataifa. Cha kimataifa kwa sababu tunafunza watu kwenye maeneo hiyo niliyoyataja, sio Tanzania pekee. Kwa sasa tuna wateja kutoka takribani nchi 17 za bara la Afrika ambazo wanapata mafunzo kutoka kwetu. Nikitaja chache tu ni wenzetu Rwanda, Kenya, Uganda, Zambia, Botswana, Eswatini, South Africa, Ghana, Nigeria. Wanaleta washiriki wa mafunzo kwenye maeneo haya kupata mafunzo hapa kwetu. Sasa hii imetokana na nini? Ni kwa sababu chuo hiki ni cha kimataifa, kwa sababu kimethibitishwa na shirika linalosimamia usafiri wa anga duniani, ICAO, International Civil Aviation Organization, kwa kifupi ICAO, kama chuo cha kutoa mafunzo. Chuo hiki kina hadhi ya juu. Zile kategori za membership wa ICAO kuna kuanzia bronze, silver, gold na platinum. Sasa sisi tuko ya tatu na ICAO Trainer Plus full member gold. Na hiki ukiangalia ndio cheti cha ICAO ambacho tumepewa rasmi kutoa mafunzo. Na hiki sio mchezo, ukipati kwamba ukishakipata ni moja kwa moja, unakihuisha kila mwaka. Hiki chuo ni mojawapo, naitwa ICAO Aviation Security Training Center. Ni vyuo vilivyothibitishwa na ICAO kutoa mafunzo ya usalama kwenye viwanja vya ndege, na tumethibitishwa kama sisi toka mwaka Julai mwaka 2022. Duniani hivi vyuo viko 35 tu, na hiki ni mojawapo. Katika Afrika viko vyuo 9 tu, kwa hiyo hiki ni mojawapo. Ile sifa za kuingia za elimu zinatofautiana kutoka kozi moja kwenda kozi nyingine. Kozi zetu tunazotoa ni kuanzia siku moja hadi mwaka mmoja. Siku moja kwa sababu tunasema sekta ya usafiri wa anga ni sekta nyeti sana, inahitaji watu wote wapate mafunzo, na hii ni sekta ambayo inahusika na swala la usalama kwa asilimia kubwa. Sasa swala la usalama sio la mtu mmoja, sio la watu wa aviation security, ni swala la kila mtu, kuanzia mfagizi, kuanzia mhudumu mpaka yule mwongoza ndege ambaye anaziongoza zile ndege pale kuhakikisha kwamba ziko salama. Kozi ya mwongoza ndege, ili aweze kuongoza ndege, aweze wale mafundi wa mitambo ya kuongozea ndege, watoa habari za anga, lazima awe na degree ya kwanza. Lakini kuna kozi nyingine, kwa mfano Wanaoratibu safari za anga tunamuita rubani wa ardhini, yule ndiye anaenda flight operation officers course. Wale ni wale kuanzia form 6 wenye principal passes 3, basi anaweza kaingia. Kwa hiyo utakuta kozi zetu zina qualification mbalimbali kuanzia la 7, form 4, form 6, degree ya kwanza. Lakini niseme hata ukiwa na masters, hata ukiwa na PhD, sisi tunakuenroll kwa sababu za kwetu ni competence based training. Sisi hatukupi academic qualification, tunakupa ni skills za kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo hata yale unayoenda kuyajifunza kwenye aviation hayapo huko. Shukrani za pekee zimwendee Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa Mnyaa Mbunge, maana mwaka 2021 kwa kushirikiana na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga wakati huo, ambaye sasa hivi ni mwanasheria mkuu wa serikali ndugu Hamza Johari, walichukua juhudi za makusudi na hususan baada ya kutembelea CATC na kukutana na idadi kubwa ya wanafunzi wa nje waliokuwemo, wakaliona hili wakasema hapana, lazima tuhakikishe tuna TCAA inapata eneo kwa ajili ya kupanua miundombinu ya chuo. Lakini vile vile kamati ya kudumu ya miundombinu ya Bunge walitembelea nao wakaliona hilo, waliweka msisitizo na akaweza kupata jitihada za kupata ardhi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mwaka 2022 mwezi Mei aliipatia Mamlaka ya Usafiri wa Anga eneo pale Banana nyuma ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga takribani ekari 18 kwa ajili ya upanuzi wa miundombinu ya chuo cha usafiri wa anga. Inasema kabisa very specific, kwa ajili ya upanuzi wa miundombinu ya chuo cha usafiri wa anga. Vile vile hawa watu wanaomaliza CATC wanaajirika kokote duniani kwa sababu ya nini? Chuo kinatambulika kitaifa na kimataifa. Utakapoenda popote na cheti hiki kama umepata CATC Tanzania, wakiingia kwenye mfumo wa ICAO wanaona. Changamoto tulionayo kubwa ni uhaba wa wataalamu. Wataalamu, hii sekta ni pana sana upande wa wataalamu, na waliobobea kwenye maeneo fulani fulani unakuta ni wachache. Moja ya changamoto kubwa ni kuwa na wataalamu, kwa sababu wengine wanaokuwepo wakiona sehemu kwenye maslahi, na hasa nchi za wenzetu zilizoendelea, zinawachukua wale. Kwa hiyo unakuta siku zote tuna uhaba wa wataalamu wa kutosheleza. Na sisi sio tu kwamba kila mtu mtaalamu anaweza, tunamtaka mtu ambaye mwenye uwezo wa kufanya nini? Kufundisha. Lakini la pili, tuna uhaba wa vifaa vya kufundishia kwamba ni ghali. Tunazungumzia kufunga simulator moja tu ya kufundisha waongoza ndege, tulifunga mwaka juzi, sio chini ya bilioni 1.5. Kwa hiyo vifaa vingi vya kutolea mafunzo ndani ya sekta ya usafiri wa anga viko ghali sana. Lakini kingine, changamoto kubwa ni mabadiliko ya mara kwa mara ya sheria na taratibu ambayo yanatulazimu sisi kuja kurudi kwenye mitaala yetu na kuanza kuibadili. Unakuta nakuja jambo jipya, ni teknolojia imekuja, ni sheria imekuja, inabidi lazima turudi kwenye mitaala yetu tuanze kufanya nini? Kuibadilisha. Hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunasumbua. Lakini kama nilivyosema, ya nne ni zile unakuta wakati mwingine sheria zinakinzana. Sisi tunakaguliwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga TCAA kama approved training organization. Kisha kitu kinaitwa approved training organization na ambayo imethibitishwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga kwenye maeneo fulani. Lakini tunasimamiwa na NACTVET ambaye kama mdhibiti wa ndani, tunasimamiwa na ICAO Trainer Plus, lakini tunasimamiwa na ICAO Aviation Security Training Center, tunasimamiwa na shirika la ubora wa viwango duniani. Kwa hiyo unakuta huyu anaanza kwake, huyu anaanza kwake. Kwa hiyo unapata changamoto ya kuhakikisha kwamba unatembea nao kwa pamoja.
Yafuatayo ni maswali ya kizushi, maswali binafsi kutoka kwa mwandishi.
Haswa
Unashabikia timu gani kati ya Simba au Yanga?
mimi nashabikia Yanga.
Uko timu gani? Boeing au Airbus?
Boeing.
Tajie ndege tengenezwa nchini Urusi.
Antonov 225, Antonov 124.